Mabibi na mabwana, hii ni SNM 255 kama kaa kama dawa mgopa the name Jack MC the Super Genius. Bana, niseme heri ya Christmas. Lakini pia wakati tunaendelea kusherehekea sikukuu ya Christmas, tukumbuke kabisa tuna movie, tuna filamu la hatari ambalo lina uwezo wa lina ubunifu wa hali ya juu hapo ndani. Linaitwa Cameraman. Amefanya wanangu Bongo Tanzania hapa hapa. Ah, hatari sana. Mahadhi fulani hivi ya asili. Hakika movie inavutia. Movie na viwango vya hali ya juu na wanangu wamewekeza pesa nyingi sana kwa iwishi wakati tunasherehekea sherehe hii ya Christmas, basi tutaendelea kutazama tazama, lakini utaniuliza wapi unaenda kuicheck hiyo movie. Nenda pale YouTube, andika Nyembe TZ, utakutana na hiyo movie kali kinoma inaitwa Cameraman. E bana, kupitia stories ambazo zinaendelea kutrend huko duniani. So SNM 255 leo iko na story tano ambazo ziko trending. Kuna bifu ilikuwa inaendelea kati ya mtu tatu, Wakazi, Nikki Mbishi na Roma. So pamoja na Wakazi kutoa diss track, lakini pia Nikki Mbishi kutoa diss track, ambapo Roma sasa akaona sio kesi, hebu tuwape shout vijana kwa kuendelea kupambana. Anasema, mabibi na mabwana, hivi karibuni zimetoka nyimbo mbili na zote ni diss track. Moja ni diss track straight kwenda kwa msanii Roma, lakini nyingine ni Roma kuchanwa. Anasema tuna support vijana wetu jamani, eh. Wasanii wetu kiukweli wanapambana usiku na mchana, hawalali na wanafanya kazi nzuri. Imebidi tuaishie kuwapa shout out. Diss track ya kwanza ni ya Wakazi ambayo inaitwa Fall of Woman Empire, lakini pia diss track ya pili inaitwa Da Vinci Calls Part 2. Ni ya mtu mzima Nikki Mbishi. Hiyo ni story namba moja. Story namba mbili inamhusu msanii kutoka lebo ya WCB ambaye anaitwa Dvoice. Ametoa onyo kwa wasanii wengine wa Singeli kutoachia ngoma zao tarehe 31 akidai kuwa ataingia hasara. Kwa hiyo msanii bana ajipange vizuri sana. Yeah, hatari sana. Story namba tatu inamhusu Burna Boy afikisha jumla ya wasikilizaji bilioni 10. So mwanamuziki kutoka nchini Nigeria Burna Boy ameweka rekodi Afrika:Burna kwa kuwa msanii wa kwanza wa Kiafrika kufikisha jumla ya wasikilizaji bilioni 10 kwenye majukwaa yote ya kusikiliza muziki. Kwa hiyo ni msanii ambaye amefanya vizuri sana kwa Afrika:Burna na sisi tunashukuru kuendelea kuwakilisha rangi nyeusi. Lakini story namba tatu inamhusu Zuchu, msanii ambaye anafanya vizuri kutoka lebo ya WCB ambapo anatamba na albamu yake ya Peace and Money. Tayari imepata mafanikio makubwa kwenye chati mbalimbali za kusikiliza muziki. Albamu hii imeshika namba moja nchi zaidi ya 20 duniani katika mtandao wa Audiomack. Sasa tuseme nini sasa zaidi ya kumpa pongezi? Kwa hiyo hiyo ni story namba nne, lakini pia story namba tano, mume wa msanii na mfanyabiashara Shilole, mme wake huyo wa msanii huyo ambaye sasa hivi ni mpishi mjasiriamali mkubwa sana. So mume wake ambaye anaitwa Rommy amefunguka kwa kusema mkewe Shilole alianzisha mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine akiwa ndani ya ndoa na alijua, ila alikaa kimya kimya ndani ya miezi 6 mpaka alipopata ushahidi wa kutosha, so akaamua kumpa taraka Shilole, na Shilole alishangaa sana na hakutegemea kupewa taraka hiyo. Kwa hizo ni story namba tano ambazo zimefanya vizuri sana mwaka 2024 na wish ndio story ambazo zinaenda kufunga mwaka 2024. Nikukumbushe tena, movie ya Cameraman ndio movie ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana. Kwa hiyo usisahau kwenda pale YouTube ukacheki vizuri kabisa vijana ambao wamefanya kwa ubora na ubunifu wa hali ya juu movie yao ya Cameraman. Vijana wanaonyesha kabisa kwamba Tanzania hatuna mchezo mchezo. So bana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV. Lakini mimi nikutakie heri ya Christmas na pia tuendelee kufikiria fikiria 2025 tunaanzaje. Kwa hiyo mambo ambayo yakufanikiwa 2024 basi 2025 tunaweza tukawafanikisha, kwa sababu wanasema kuanguka si ndo mwisho wa safari, lakini pia wakati fulani changamoto zilikuwa zinatokea tokea zinakuzuia kuendelea kufanya issue zako, basi tufanye 2025 uwe ni mwaka ambao tuuanze vizuri sana. Ladies and gentlemen, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha, itakuwa mpango mpango.